Kwa miezi kadhaa amepotea na hajulikani alipo. Sandile Shezi ambaye ni mfanyabiashara wa forex na anayedaiwa kuwa mlaghai amepotelea kusikojulikana tangu taarifa zilipoenezwa kuwa polisi wa Afrika Kusini wametoa hati ya tamko la kukamatwa kwa kuwalaghai watu kadhaa kupitia biashara ya fedha na ulaghai wa Bitcoin. Mapema mwaka huu baba wa mfanyabiashara huyo wa forex alikufa na kuzikwa huko KwaZulu Natal. Kwa mujibu wa rafiki, Sandile ameacha kila kitu nchini Afrika Kusini ikiwa ni pamoja na mke wake na watoto. Pesa alizopata kwenye utapeli aliwekeza kwenye akaunti za nje ya nchi na kujiandaa kwa siku atakayoamua kuondoka. Lakini sote tulifikiri angemchukua mke wake na watoto wake. Rafiki yake wa zamani alikiambia chombo kimoja cha habari nchini Afrika Kusini. Alimwacha mkewe na watoto wake na kutoroka kwenda kuishi Mashariki ya Kati. Lakini swali ni hadi lini? Kwa sababu watoto wake wanamhitaji, aliongeza. Mwaka jana mahakama ya mwanzo ya Wynberg ilifuta kesi ya ulaghai dhidi ya mtu huyo aliyejitangaza kuwa milionea mdogo baada ya kulipa rand 200,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 25 ambazo alidaiwa kumtapeli mwekezaji Angela Mabena. Haya yalijiri baada ya mfanyabiashara Alan Ledwaba kufuta mashtaka baada ya kupokea pesa zake kutoka kwa Sandile. Sandile alikuwa ni mtu anayeonyesha maisha ya gharama na ya kifahari, akiwa na magari, saa kwenye mitandao ya kijamii, akijiita milionea mdogo kabisa aliyejitengenezea pesa mwenyewe, yani self-made, kutokana na biashara ya fedha, forex trading. Sandile alijulikana zaidi ya miaka 6 iliyopita kama milionea mwenye umri mdogo zaidi na anayelipwa pesa nyingi. Yeye ndio mmiliki wa kampuni ya Global Forex Institute ambayo inashutumiwa na waathiriwa wa ulaghai. Waathiriwa wa Sandile wanaendelea kuibuka na kujitokeza kila siku. Sandile anakabiliana na mzozo mrefu wa kisheria unaohusisha waathiriwa ambao walimfungulia kesi za wizi. Pia ametajwa na mwanaume wa Limpopo kwa kumtapeli randi milioni 1 na tangu wakati huo amemfungulia kesi. Kwa sasa Sandile anadaiwa randi nusu milioni na malipo ya randi 200,000 kwa waathiriwa wawili ambao waliwekeza katika kampuni yake ya biashara ya forex na crypto. Polisi wamedaiwa kutoa kibali cha kukamatwa kwake tarehe 8 Disemba mwaka jana. Haya yanajiri baada ya kesi mbalimbali za utapeli kufunguliwa dhidi yake ambazo ni zaidi ya randi 750,000, takriban shilingi milioni 96 za Tanzania. Tangu kesi hizo zifunguliwe, Sandile amekuwa hapatikani na amepotea kabisa. Msemaji wa polisi Mavela Masondo amethibitisha kuwa kesi imefunguliwa na hati imetolewa. Hati ya kukamatwa imetolewa na kituo cha polisi cha Sandton. Timu ya maafisa inasaidia katika utafutaji na uchunguzi. Sandile hakupatikana kwenye namba zake za zamani ambayo ilikuwa imezimwa kwa muda. Kwa watu wa forex, bila shaka jina na sura ya Sandile ni kitu ambacho wanavifahamu vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa anajiita ni youngest millionaire in South Africa, self-made. Ukiangalia kwenye peji yake ya Instagram utaona kwamba anaishi maisha ya kifahari, bata, magari, simu, saa na vitu kama hivyo, familia bora. Yani alikuwa ana inspire.